Za muda huu mtazamaji Aggrey Media, karibu sana kunako katika habari za kimichezo, burudani, bila kusahau pande za siasa. Leo hii nakuletea issue moja hivi. Jana bwana, kulikuwa kuna mkutano mkuu wa CCM kule jijini Dodoma. Basi wasanii mbalimbali waweza kujumuika na kuweza kumsapoti mama katika mkutano huo wa CCM ambao ulikuwa anamteua makamu mwenyekiti wa chama hicho ambao Stephen Wasira aliweza kufanikiwa kuweza kuchukua kiti hicho cha makamu mwenyekiti akichukua nafasi ya Kinana. Lakini mimi leo hii nakuletea stori nzuri inahusu entertainment, ambapo hapo jana kama nilivyokuambia wasanii mbalimbali waweza kujitokeza, wakiongelea mtu kama Diamond, Harmonize, Ali Kiba na wasanii kibao kibao tu ambao waliweza kujitokeza hapo jana ili kuweza kumpa support mama. Lakini hata pia wasanii wa Bongo Movie nao pia walikuwepo pande zile, ukimwongea mtu kama Wema Sepetu, Diva, lakini pia Lamata mwenyewe mtaalamu Gabo Zigambo, lakini na wasanii kibao wa Bongo Movie waliweza kujitokeza hapo jana. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yetu pendwa ili kuweza kutuwezesha kuweza kukua, lakini pia mimi kuweza kukupa nafasi ya wewe kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari ambayo naruka nayo hapa. Usiondoke, narudi muda sio mrefu kuweza kusimulia nini ambacho kimejiri hapo jana kwenye mkutano mkuu wa CCM kule jijini Dodoma. Stori nyingine ambayo iliweza kuzuka hapo jana katika mkutano wa CCM mara baada ya shughuli zote za mchana, basi baadaye mashabiki waliweza kupata usiku mzuri sana kusikiza ngoma kali sana kwa wasanii ambao waliweza kuja katika tamasha hilo, mkutano mkuu wa CCM ambao uliweza kuwajumuisha wasanii wengi sana. Mmoja wapo ya wasanii ambao walikuwepo basi ni wasanii wale malejendari kama Marlaw, lakini pia TID, Lady Jaydee Mwamba wenyewe mwita Komando, lakini baadaye Rayvanny Vanny Boy Chui aliweza kupata mic na kuweza kuwaburudisha baadhi ya mashabiki ambao walijitokeza katika ukumbi ule pale Dodoma. Basi na yeye kama kawaida Rayvanny ni mzee wa cover na katika cover huwa anapenda kuziimba zile nyimbo za zamani za wasanii malejendari ambao waliweza kufanya vyema katika miaka ya nyuma. Wimbo pekee ambao aliweza kuimba hapo jana na kuweza kutengeneza baadhi ya mistari yake ulikuwa wimbo wa TID Siamini. Katika hiyo meza ambayo Vanny Boy alikuwa amekaa akiimba taratibu, basi na TID alikuwa katika maeneo kama hayo. Vanny Boy aliweza kuingiza mistari yake, lakini pia akitumia na chorus ya Siamini ambayo ilikuwa ngoma kali sana ya TID miaka hiyo, ikiweza kusumbua kwelikweli katika vyombo vya habari, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Basi wakati Vanny Boy anaimba, basi TID hisia zilimpanda kwelikweli, akaanza hadi kulia kwa sababu hakuamini kwamba ngoma yake itapendwa hadi leo na kufanikisha hadi Vanny Boy Rayvanny kuweza kuingiza mistari yake na kuanza kuimba. Kiukweli TID aliweza kufurahi na baada ya kuona wasanii wa hivi sasa bado wanamheshimu na kumtukuza kile ambacho Rayvanny ameweza kukionyesha hapo jana. Kwa hiyo kwa Vanny Boy pamoja na TID huenda tukashuhudia kolabo ya nyimbo ya zamani kuweza kupikwa kama vile nyimbo za zamani zilizopikwa na wasanii wa hivi sasa. Ukimwongelea kama mtu kama Alifa anachukua ngoma za zamani anaingizia mistari yake, maisha mengine yanaendelea. Lakini pia Diamond aliweza kufanya ngoma ya Mapozi akimshirikisha Mr Blue ambayo nyimbo ilikuwa ya zamani kweli kweli na kuweza kuingiza mistari ya saizi akampa shavu Jay Melody pamoja na Mr Blue na kuweza kutoa ngoma ikawa kali kweli kweli. Lakini bila hivyo, kama unakumbuka pia Marioo aliweza kufanya kolabo na AY ile ngoma ya Yule. Kwa hiyo aliweza kuitengeneza kuileta generation ya hivi sasa. Kwa hiyo je, TID atamruhusu Vanny Boy kuweza kuitengeneza nyimbo yake na kuweza kuiweka katika misingi ya hivi sasa, au watakubaliana wote waweze kufanya kolabo na kuweza kuipelekea ile nyimbo kuweza kurudishwa na kupendwa zaidi na zaidi kwa vijana hivi sasa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasubiri mashabiki kuweza kukiona kwenye tasnia ya muziki wa burudani. Basi malejendari wanaheshimishwa vikubwa sana na wasanii wa generation ya hivi sasa. Ukiongelea Vanny Boy ni msanii ambaye anakuwa anazidi kukua kweli, ana mashabiki wengi sana, anafanya vizuri katika international, hapa Tanzania anafanya vizuri, anafanya kolabo kali sana, lakini pia ameweza kufanikiwa kufanya kolabo za nje ya nchi ikiwemo kolabo jinsi ya Jason Derulo, lakini pia na wasanii wengi wengi wengi. Kwa hiyo Kwa Vanny Boy kama watakubaliana na TID kuweza kuitengeneza nyimbo ya zamani Siamini na kuweza kuweka kwenye misingi hivi sasa, basi itakuwa poa sana kwa mashabiki ambao wanaosubiri muziki mzuri kutoka kwa Vanny Boy pamoja na TID. Mimi kwa leo naweza kusema niishie hapa, tukutane wakati mwingine. Jina langu Aggrey Media. Usisahau kusubscribe, kulike na comment AGREY Media ili kuweza kujipatia habari kemkem ambazo zinajiri katika ukanda huu wa burudani. Asante kwa kunisikiliza na kwa elimu.